60% wamembadilisha, baptized her, wanamuita Nyokabi siku hizi. Karibu Nyokabi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Profesa, waheshimiwa wote mlio hapa, Principal Secretaries, wananchi Moriega, Mugeni, Enta Super. Asante sana. Yangu yatakuwa mafupi, naomba uniwie radhi, manake mimi nimetoka mazishi Laikipia North ndio nimekimbia vile nilivyo. Lakini nataka kusema hivi, sisi tunashukuru kwamba tuko na serikali ambaye inaweza tusikiliza. And Your Excellency, you are one of our biggest friend in government. And Your Excellency, ukipata Mheshimiwa Rais mwambie, for the first time sisi kama Laikipia, na mimi I'm not apologetic to say this, 10 years tulikuwa kwa serikali ya Uhuru, 10 years tulikuwa kwa ya Kibaki. Ikifika wakati wa kupiga kura tunaambiwa tuko mlima. Ikifika wakati wa kugawana vitu tunawashwa. Kwa mara ya kwanza tuko na huyu principal secretary, tuko na huyu kasichana yetu, tunashukuru sana. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi pia nataka wakati Kenya inafurahia kazi ya serikali, mimi nafurahia. Unajua tulifanya kazi ya security na wewe, na ward yangu tatu imenyamaza na imenyamaza. Tumebaki na mahali inaitwa Mukogodo Forest ambaye imetukera, na mimi niko na haki. Juzi tulikuwa na Waziri Murkomen hapa, na yale ametuahidi najua inaenda kutimia. Ya mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna hii barabara yangu ya Doldol. Serikali imeweka pesa, contractor hakuna mtu wako na deni yake. Na mimi saa ingine naonea serikali huruma. Mnafanya kazi na watu ambaye sijui kama ni sabotage wanawafanyia kupitia KeRRA na KeNHA. You cannot keep a contractor who does not have capacity. Na hata vile walimpatia kazi bila capacity, bado mimi nashindwa ilikuwaje. Now that you have new DG wa KeRRA na new DG wa KeNHA, tafadhali hiyo barabara isonge. Na kama ule jamaa alishindwa kufanya kazi, afunganye virago, akwende mahali alitoka. Asante sana Mheshimiwa, na Mungu akubariki.
Your Excellency the Deputy President Kithure Kindiki, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, viongozi wote walio hapa na sisi wote. Bwana asifiwe. Kama unaniona nisalimie hivi tafadhali. Your Excellency the Deputy President, nitaongea haraka. Kwanza ni kushukuru kwa kufika huku kwetu Laikipia County. Lakini message yangu